Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu yupo mikononi mwa polisi kwa mahojiano akituhumiwa kutoa maneno ya kichochezi na kukashifu mamlaka za serikali kuhusiana na mchakato wa utoaji vitambulisho vya wajasiriamali vilivyotolewa na Rais John Magufuli. Sugu ameitikia wito wa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Mateo asubuhi ya Februari 21 mwaka 2019 alipotakiwa kufika ofisini kwake kwa mahojiano zaidi. Akizungumza kumshikilia Sugu, kamanda Mateo amesema wanamhoji Sugu kutokana na clip inayozunguka mtandaoni ikimwonyesha akitamka maneno yanayoashiria uchochezi.
Sisi mkoani Mbeya tunamhoji mbunge anayejulikana kwa jina la Joseph Mbilinyi au kwa jina lingine la utani Sugu kwa tuhuma za kutoa maneno ambayo tunaona ni samsoti ya uchochezi, maneno ambayo pia yana kashfa dhidi ya viongozi wa serikali, na wakati mwingine anaweza akahatarisha pia angalau swala zima la ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Ukiangalia kwenye simu, niliangalia kwenye simu yangu nikaona kuna clip inazunguka inaonyesha mheshimiwa mbunge akiwa yupo kwenye sehemu moja kama kwenye madarasa ya shule, sijui ni shuleni au sokoni, lakini akiwa anafuatilia swala zima la vitambulisho hivi vya wajasiriamali. Lakini maneno aliyokuwa anayafanya pamoja na kwamba ni mbunge, kwanza ile mkusanyiko ule hatukuwa na taarifa kwamba kuna mkusanyiko. Actually watu hawakatazi kufanya vikao kama vile na mikutano, lakini pia wanajulisha vyombo vya ulinzi na usalama vile unajua kuna kikao fulani kinaendelea. Kwa hiyo ukiwa unajaribu kuangalia hii clip iliyoko huku inaonyesha kuna kikao ambacho alikifanya mahali yeye mwenyewe anavyojua, lakini sambamba na hilo akiwa anapokea kero za watu. Lakini ukitaka kujua kilikuwa na maandalizi, kuna na watu wamekaa wamevaa kabisa sare za chama zile za kuonyesha kwamba kulikuwa na maandalizi ya kikao kama kile. Lakini katika kikao kile ameonekana pamoja na mambo mengine amekuwa akitoa lugha ambazo kwa kweli ukiziangalia mwisho wa siku maudhui unaona kabisa huyu anapinga masuala mazima vile vitambulisho, anaona anakebei zoezi zima la kutoa vile vitambulisho vya wajasiriamali. Sasa sisi kama jeshi la polisi, kazi yetu pamoja na mambo mengine, sisi ni chombo cha dola, ni kusimamia pia majukumu ya serikali yaende, lakini pia kwa amani na utulivu, yaani kusije kukatokea rapsha rapsha. Lakini sasa unakuta maneno mengine ukiangalia kwenye clip inaonyesha zoezi hili limekosewa, watu wananawa kwanza ndio wanaenda. Neno kama hilo kwa mtu mzima ukiliangalia, hata ukimwambia mtu mwenyewe unaona kabisa kwamba linaonekana haliko sawa. Sasa nimeona inawezekana sio yeye aliyefanya haya, basi nikaona kuna haja ya kumuita tuweze kumuuliza, je, haya ni ya kwako na ulifanya ukiwa na maana gani? Kwa sababu sawa, kuna haki, kuna uhuru wa kufanya mikutano, wa kuongea yeye kama mwakilishi wa wananchi, lakini sasa mahali pa kuongelea pia inategemea. Kwa hiyo sikuona kama palikuwa ni proper, na ndio maana tukataka atupe ABCs. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado yuko chini ya ulinzi, tunaendelea kupata yaliyojiri kilichomsababishia kufanya hayo, na yupo na mtakuwa mmemwona yuko hapo ofisi ya upelelezi akiwa anaandika.